Akizungumza na waandishi wa habari, promota wa pambano hilo kutoka Bestman Art Promotion, Zumo Makame, amesema pambano hilo limeandaliwa maalum ili kumaliza ubishi uliokuwepo katika pambano la mwisho. Cheka alimshinda Chimwemwe kwa upendeleo ambapo alimshinda kwa point 3. Zumo amesema maandalizi ya pambano hilo yamekamilika na kwamba kutakuwa na mapambano manne ya utangulizi na watahakikisha pambano hilo linachezeshwa vizuri ili kumaliza ubishi uliokuwepo. Naye bondia Chimwemwe Chiwotcha kutoka Malawi amesema anazijua mbinu za upiganaji za Cheka, hivyo atatumia nafasi hiyo vizuri ili aweze kumshinda katika pambano hilo.
Sisi kampuni ya Bestman Promotion tumemchukua huyu kwa sababu pambano la mwisho amepigana Francis Cheka lilikuwa ni pambano lina utata. Chimwemwe anasema ameonewa. Lakini sisi tunataka kumaliza ubishi kwamba alionewa ama pambano lilikuwa fair. Kwa hiyo tukasema tumchukue apambane na Francis Cheka Jumamosi.
Zimachitika choncho.
Cheka ni bondia mzuri, lakini wote walikuwa wanapigana ilikuwa kama bahati yake, sababu hawana ile uvumilivu mpaka kufika mwisho. Na pia mara wengi wa mabondia ambao wanaocheza nao wanaenda kwa kujaribisha, lakini mimi siendi kwa kujaribisha, naenda kwa ushindi, na najua safari hii ushindi itaibuka nao.
Kama unakumbuka pambano la kwanza, huyu bwana alilalamika kwamba alikuwa ameshinda, na hata kuna watu wengine wanaamini alikuwa ameshinda, lakini kiuamuzi ikaonekana kwamba Cheka alishinda. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kabisa katika upande wa uamuzi kuhakikisha kwamba kama ni mshindi basi atapatikana ni yule mshindi anayetakiwa.
Kutoka Dar es Salaam, Esther Sangai, ITV.